Mtume qala wa masha, na haiji neno masha ila ni mtu atembee na miguu, ukatoka na unapoishi mpaka ufike pale unapoenda kusali. Lidha qala wa masha wa lam yarkab, asipande kipando chochote. Thumma qala wadana min al-imam, akija msikitini akakaa safu ya mbele. Dana al-imam ni safu ya mbele hapo, lakini la ajabu Muislamu huja mbele akakaa kule kule mwisho kule, wala haoni kwa maskini mimi ninavyofanya sivyo. Yani mtu aje msikitini mapema kisha akae kule nyuma kule, yeye akae asikilize khutba. Wa hadha mimma la yanbaghi, kama qala alayhi salatu wassalam, la yazalu qaumun yataakharun hatta yuakhirahum Allah, watu hawatoacha kujichelewesha telewesha mpaka Allah naye aweke mwisho huko. Wewe fadhila uje mbele, mtu aje mapema akae nyuma kule. Ile wewe umekosa nafasi, kaa huko nyuma, usiruke watu ukaja huko mbele, ambaye si katika adab za Ijumaa. Umekuja kaa huko huko nyuma, lakini umewahi mapema, usikae nyuma Muislamu. Huko ni kujikosesha khairi, kwa sababu Mtume akasema wadana min al-imam wala yakunu ad-dunu, ila kwenye safu hizi za mbele mbele ndio mtu awe karibu na yule ambaye anaihutubia. Walidha qala wadana min al-imam, ambaye ni shart alitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala fastama'a wa lam yalghu, baadaye akakaa akasikiliza khutba, akapulika yale anayosema, yuko macho. Walam yalghu, na asifanye lahu yoyote, akawa anashughulika na lile au na yule anayezungumza, yule anayehutubu. Walam yalghu. Madha qala alayhi salatu wassalam? Faqala alayhi salatu wassalam, lahu bikulli khutwatin amalu sanatin ajru qiyamiha wa siyamiha. Hadha al-ajr al-mutarattab kwenye hadith la yujad fi ghairihi min al-ayyam. Sisi kwenye sala nyingine tutatembea, kila tukitembea tunaandikiwa daraja, mguu mmoja unainuliwa daraja na mguu mmoja unafutiwa dhambi, sala za kawaida tu. Lakini siku hii Ijumaa ina malipo yake tofauti na siku zote kwenye mwaka. La yusawihi ayu yawmin min ayami sana, hakuna siku yoyote ambayo itafanana mtu atoke nyumbani aje msikitini apate malipo haya. Walidha qala alayhi salatu wassalam, falahu bikulli khutwa, ukiinua huu mguu mmoja huu wewe unaandikiwa thawabu kama uliyefanya ibada ya sala na siyam mwaka mzima. Mguu mmoja tu, hii hatua moja ukiinua unaandikiwa thawabu ya mfano wa mtu aliyesali mwaka mzima.